Karibu kwenye podcast ya Dr. Chris Mauki, mwana saikolojia, mshauri na mwalimu katika masuala ya mahusiano, familia, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Hapa utajifunza kuhusu malezi sahihi yatakayoboresha maisha ya familia yako, mbinu zitakazoenda kuimarisha mahusiano yako pamoja na maarifa na ujuzi utakao kujenga kiakili na kukufanya ufikie mafanikio yako binafsi. Karibu uungane nasi katika safari ya mabadiliko na maendeleo.
Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Kwenye swala zima la kutatua matatizo na changamoto za maisha, kuna kitu kinachoitwa problem solving skills au mbinu za kutatua matatizo. Sasa hizi mbinu za kutatua matatizo hutakiwi kukariri. Hutakiwi kukariri, unatakiwa kuwa updated, unatakiwa kuwa creative. Usikariri. Sasa wengi tunakariri, na kwenye huku kukariri tunalazimisha mbinu iliyotatua tatizo la jana itatue tatizo la leo, kitu ambacho hakiwezekani. Mbinu aliyotumia Josefu unataka uitumie wewe Musa kutatua tatizo lako. Mbinu aliyotumia Regina na Josefu kwenye ndoa yao unataka utumie na wewe kutatua ndoa yako au kusuluhisha kwenye ndoa yako. Kuna vitu vingine havitofanikiwa kwa sababu kuna mbinu ambazo zinaendana na context na mazingira na muda pia. Tatizo la jana na mbinu iliyotatua tatizo la jana inaweza isiwe nzuri sana kutatua tatizo la leo. Kuna mara nyingine kwenye maisha inabidi uwe kama mwana wa Israeli. Utafuti kujibu swala la njaa kwa kutumia mana ya jana. Unatakiwa uombe mana ya leo. Fresh anointing for current problem and challenges. Tafuta na jifunze kutafuta mbinu mpya, namna mpya ya kusuluhisha na kushughulikia changamoto zako za kila siku, na usikariri kwa kuangalia namna gani ulipenya jana, namna gani ulifanya juzi. Mungu wetu hajaishiwa tekniki, Mungu wetu hajaishiwa skills, Mungu wetu hajaishiwa vitu na mbinu. Usikomae na usikariri. Ya jana yanaweza asisolve changamoto za leo. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.
Asante kwa kusikiliza podcast ya Dr. Chris Mauki. Bila shaka umejifunza na kuhamasika. Sasa ni nafasi yako kuyatumia maarifa haya kuboresha maisha yako. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo kwa ushauri na mafunzo zaidi. Kumbuka, mabadiliko yanaanza na wewe, kwa hatua moja tu, na kufurahi ni maamuzi yako. Usikose.